Ya nafasi hii. Kabla niseme lolote, nina salamu kama vile our able treasurer alivyosema. Tulikuwa upande wa Kamwaura Sunday tukiwa tumetumwa na baba askofu, na tuliweza kwenda vizuri, tukasoma pale, na tulipokuwa tunaondoka, Pastor Gatia na pia wale tulisoma na wao walitupa salamu. Hata nami pokeeni salamu za Bwana. Ya pili ni shukuru wageni wetu ambao wamehudhuria siku ya leo, tukiongozwa na Baba Teddy. Baba Teddy, Mungu akubariki sana. Tanami nashukuru kukuona, kukujua, na nikikupata kule barabara ama jiani sitakupita, maana from today you are my friend. Jina la Bwana lipewe sifa. Nichukue fursa hii pia kushukuru mwalimu wetu Iregi Benson kwa sababu ya kutuletea marafiki. Mmoja nimesikia ametoka eneo la Kirinyaga, karibu sana, somea Nakuru. Nakuru ni kuzuri na ukaribu kanisani. Watu wa hapa Living Water Ebenezer ni wa mcha Mungu, kwa hivyo wakati wote utakuwa hapa, karibu katika jina la Yesu. Plus your neighbor there, karibu sana. Ulisema unaitwa Samuel. Bwana asifiwe. Samuel ndiye aliyembariki Daudi akawa mfalme wa Waisraeli. Kwa hivyo Samuel, this is the place. Karibu sana uweze kumwabudu Bwana na Bwana atatubariki pamoja. Pia nishukuru kanisa letu, familia ya Living Water Ebenezer Fellowship kwa sababu ya kuingia katika nyumba ya Mungu. Nyinyi wote ni watu wa maana mbele ya madhabahu haya na mbele za uso wa Bwana. Programa wetu wa siku ya leo, we love you, our chair lady of this church. We honor you. God bless you. Hata wakati uko kule twakukumbuka na twakupenda. Kwa hivyo wakati tunapokutazama tunaona chair lady akiwa hapa. Praise the name of the Lord. Ya mwisho ni shukuru baba wetu askofu, plus your family, mom and your son and your daughter, kwa sababu ya wakati mwingine unakaa chini, sisi tunajibwaga katika haya madhabahu, tunahubiri Injili, kwingine hakuendangi hivyo, bali wewe umetuonyesha ya kwamba unataka tukue na tukuze talanta zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu askofu, Mungu akubariki pamoja na jamii yako, na zaidi ya yote hekima ambayo ulikuwa nayo wakati ulianzisha hii madhabahu, Bwana akuongeze miaka mingi na mingi. Twakupenda na twakuhitaji. Praise the name of the Lord. Tumpigie Bwana wetu makofi. Masaa yetu ni mazuri kufikia saa 6:50. Sitakuwa hapa kwa madhabahu, nitakuwa nimemaliza neno langu la siku ya leo, na iwapo haitakwisha bali nitasimamia pale tuweze kuandaa siku nyingine, na ninaomba twende pamoja katika kitabu cha Waefeso. Waefeso, kanisa la Waefeso la nyakati ile. Leo ni siku ya kanisa la Living Water ndilo nitanenea. Paulo aliposimama kwa madhabahu alinenea kanisa la Waefeso, ambapo yeye mwenyewe ndiye aliyelifungua, kama vile vile Baba Askofu amefungua kanisa la Living Water, Efeso 1:18. Mama, tutaenenda kwa haraka, na leo nataka kunena ama title of my word of today ni Bwana asifiwe sana.
Amen.
Macho ya ndani yaweze kuona mahali tunapoenda.
Maana macho ya mwili yameona na yanatafakari mambo ambayo yameona ulimwengu, lakini leo nataka tuone kuna macho ya mengine ya mtu wa ndani. Hayo ndiyo nataka ninenee kanisa siku ya leo, na unitegee masikio na uweze kunipa nafasi uweze kusikia mausia ya Bwana. Mstari wa 18 pekee.
Macho yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo,
Bwana asifiwe sana. Mstari wa 19,
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
maandiko imesema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Imewekwa full stop. Praise the name of the Lord. Macho ya ndani ama mtu wa ndani, kuna mambo ametarajiwa ayaone, kwa sababu macho hii ya mwili kuna mambo yameona. Praise the name of the Lord. Macho ambayo ni ya mwili, kwanza nianzie pale, ndiyo inatazama, inadharau. Macho ya mwili ndiyo inaweza kukutazama iweze kuambia mawazo, huyu siwezi endamana na yeye. Macho ya mwili ndiyo inaona na inatenda kadiri ya vile imeona. Bwana asifiwe. Lakini Paulo wakati alifika kanisa, alipofika katika kanisa la Waefeso, kuna mambo aliwafunza. Wakati alitazama akapata macho ya mwili yana mambo mengi yalifanya watu wakawa hawakuenda sawa sawa na sambamba na neno lake Bwana. Akawafunulia kuhusu macho ya kiroho na mahali macho ya kiroho yanapotazamia, maana siku moja tutaondoka ulimwengu na vyote ambavyo macho ya mwili yanaona tutaiacha, twenende katika tarajio la macho ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hayo macho ya kiroho ndiyo nataka nikufunulie, maana kuna mambo yametajwa mahali pale. Praise the name of the Lord. Mwandishi wa neno hili anasema ya kwamba katika huo mstari, macho ya mioyo yenu, kama angetaka kunena macho ya mwili angeanza kusema na macho ambayo umewekwa ya mwili huu, lakini alisema macho ya moyo yenu iliyo ndani, mahali Bwana anaishi, mahali Bwana anatazamia, ili mwili mtu wa ndani aweze kuwa na utukufu zaidi. Jina la Bwana lipewe sifa. Akasema mjue jambo la kwanza, tumaini. Andika jina tumaini. Praise the name of the Lord. Macho hayo ya ndani, macho hayo hayaoni mambo ya ulimwengu, macho ambayo ni ya ndani ya roho, ambayo yanatarajia siku moja nitaishi na Bwana Yesu. Maandiko imesema macho hayo yanatazama tumaini lililo mbele ambayo umewekewa. Haleluya. Tumaini, that is number one. Tumaini ambalo tunaishi nalo linafanya uelewe ya kwamba kesho Mungu atanibariki niweze kununua gari. Tumaini. Tumaini linakupeleka, linakuambia siku moja utanunua kaplot, uweze kukajenga, uweze kukaa pale bila kulipa kodi. Hayo ni macho ya mwili, lakini macho ya roho yanatazamia mahali tunapokwenda. Praise the name of the Lord. Huko hakuna kujenga, Jina la Bwana lipewe sifa. That is number one. Tuwe na nini? Tumaini linaleta, yani the word hope inakuonyesha there is something iliyo mbele na utaishika. Praise the name of the Lord. Hope inaweza fanya mambo ambayo hayanaonekani na macho ya mwili, macho ya ndani yanatazama na inafanya mambo yaweze kuonekana na imefikia. Praise the name of the Lord. Paulo akaendelea na kuwafunza akasema, tumaini la mwito wake jinsi mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Hapo namba 2, tumaini linaleta utajiri. Bwana asifiwe. Andika hapo katika mawazo ma kitabu chako, tumaini linaleta utajiri.
Amen.
Baada ya macho ya kiroho kuwa na hali na kuanza mahali tunaelekea, macho ya kiroho, hapo ndipo macho yako ya kiroho yanapoona mambo ambayo macho ya mwili hayaoni, jambo la kwanza linakupa jambo linaitwa tumaini.
Yes.
Jambo la pili la kupeleka step 2, inakupea kitu inaitwa utajiri.
Amen.
Unakuwa tajiri wa roho, unakuwa tajiri wa kuongea mazuri, unakuwa tajiri wa kuja kanisani mapema, unakuwa tajiri wa neno la Bwana, unakuwa na wingi wa mambo ya kuweza kutia wengine moyo.
Amen.
Utajiri usio wa mwili huu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Yes, utajiri. Kuna jambo lingine liko pale linaitwa urithi. Number 3, uende ukiandika tumaini, utajiri na nini ingine, na kuna urithi, inheritance. Kuna wakati tutaondoka, kile ninacho niachie watoto wangu, watakuwa wakisema niliachiwa na baba. Hii ploti ilikuwa ya baba yangu, siwezi uza kwa sababu ni urithi niliyo nayo, niliachiwa na baba yangu. Na mimi nitaondoka kwa vile roho ulio ndani yangu, kuna mahali unatarajia niende nikarithi.
Amen.
Praise the name of the Lord. Hallelujah kanisa. Hatutaishi kama mawe. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, nguo zangu ambazo napenda sana, wakati nitakuwa nikiondoka nitaziacha, maybe zitavaliwa na wengine. Hayo ni mambo ya mwili, Bwana asifiwe. Lakini kuna safari ya moyo wangu na macho ya kiroho, mahali moyo wangu natarajia, ambayo ninaona tumaini na utajiri wa roho, ambapo ninaenda kurithi, sio kwingine, ni kule nimeitiwa na Baba yetu Bwana Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Sijui kama umejitayarisha. Paulo akinena katika kanisa alikuwa anawatayarisha. Leo hii hakuna kanisa la Efeso watu ambao walikuwa wananenewa, hawako, lakini roho zao ziko mahali waliambiliwa watarajie. Nasi siku ya leo kuna miaka inakuja hatutakuweko, hata kama ni miaka 100, lakini tumaini letu ambalo tunalo mahali macho yetu ya kiroho yanatazamia, tuna tumaini ya mahali tutarithi na utajiri wetu. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Kila mtu awe na kutarajia, na tarajio lako lisiwe langu, na tarajio la mwingine lisiwe tarajio la mwingine. Kila mtu awe na tarajio lake, maana siku moja na wakati moja tumaini lako ndilo litakupeleka mahali unatarajia. Mwathani arogocwo.
Nimesikia ushuhuda wa chairlady wetu aligonjekea kule, amesema ni Marakwet, West Pokot, na mwili ukamsumbua. Kuna jambo alibakisha ndani yake la tumaini la mzee wake. Praise the name of the Lord. Na ni tumaini nzuri chairlady. Hakututajia watoto, alikuwa anaambia mume wake, Baba Melody, mwili umenisumbua. Maana tumaini lililo ndani yake, alikuwa anayejua ya kwamba nikiambia mume wangu kuna mambo atanena, kuna mambo ataniongeresha, kuna dawa naweza nunua na niweze kunywa. Haleluya! Kwa hivyo ndani yake kulikuwa na nini? Bwana asifiwe. Naye mume wake wakati alisikia tumaini la mkewe, anamwambia njoo hapa karibu mahali nipo, ili niweze kukuona na niweze kukusaidia. Hilo ni tumaini nzuri, Bwana Chema. Bwana asifiwe. Na Mama Melody akajikakamua mpaka akafika siku ya Thursday, lakini wakati alipokuwa anakaribia, kwa sababu ya tumaini lililo ndani yake, anamwambia mzee wake, na ukuje na dawa na umwambie daktari na hizi hivi na hivi, maana ndani yake alijua mume wake akienda anunue dawa alete tumaini lililokuwa ndani yake, akunywe, atapona. Ngai arogocwo. Pigia Bwana makofi Bwana. Baadaye, praise the name of the Lord. Hata wakati nilikuona siku ya Ijumaa katika maombi na nikaona jamii yako pamoja na mzee wako, hata sikujua wewe mahali ambapo ulipitia, lakini tumaini lililokuwa ndani yako lilikuwa na utajiri, lilikuwa na hali ya imani ya kwamba Bwana utanitetea nitakapofika. Kuna tumaini lingine ninataka mliangalie katika macho ya kiroho ambalo Paulo alinenea kanisa la Waefeso, ambalo na wanenea leo. Kuna tumaini lingine lililo na uwezo, lililo na nguvu yake, lililo na utajiri na lililo na hali ya kurithi tutakapofika mbinguni. Bwana asifiwe. Tarajio hilo, jua ya kwamba Bwana ako pamoja na kutazama uko upande gani. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Mstari wa 19 mama. Nataka tuone hali ya ubora.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Ubora. Bwana asifiwe. Jina ubora, kitu bora. Praise the name of the Lord. Kitu cha dhamana, kitu kilicho cha kipekee, hakifanani na kingine. Kitu bora. Mazao mazuri yanatoa mazao bora katika mashamba, katika kiroho. Praise the name of the Lord. Hatufanani sisi wote, lakini kuna ubora ulio nayo wewe ndani yako. Praise the name of the Lord. Kama unawezanga kuimba nyimbo mbili, ubora wako umewekwa pale na Bwana Yesu. Jipende kwa sababu ubora wako uko wapi? Kanisa. Bwana asifiwe. Nataka tuandamane, masaa inaenda. Jina la Bwana lipewe sifa. Ubora wako, ubora wangu, ubora wa wachungaji, ubora wa bishop, ubora wa wazee, ubora wa viongozi, kila mtu ako na ubora wa standard yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ndiposa Paulo ananenea kanisa, mstari wa 19 anasema, na ubora na ukuu wa uwezo. Ubora na ukuu wa uwezo, kiwango kile unaweza fanya, hicho ndicho utabarikiwa. Ngai arogocwo. Ũrĩa ũhotaga ĩkagĩrĩra na kĩo. Praise the name of the Lord. Maana Juzi niliweza kutazama mpira. Mimi si shabiki wa mpira, Bishop, na nikabahatika kutazama mpira wa Egypt. Walikuwa wanacheza na timu gani wale ambao ni mafans? Eh? Ni Argentina. Wakati waliongoza bao 2, mimi niliingia hapo Bishop. Mimi nashangilia upande wa si bao Chiarebe. Bwana asifiwe. Mimi nilikaa hapo mpaka nikavutia mke wangu kwa sababu tuko wawili. Nikamvutia kwa sababu TV ilikuwa pale, ananiwekea chakula na ilichezwa muda mzuri wakati sikuwa na mambo mengi ya uchovu. Mimi naona Egypt imeongoza na bao ngapi? Bwana asifiwe. Lakini hawa ambao walikuwa nyuma, ubora wao na jina lao na sifa zao. Bwana asifiwe. Unasikia jina hilo ni gani? Ni Argentina. That is the word. Sio Spain, ni Argentina. Nimekumbuka hata mimi. Bwana asifiwe. Argentina ni wazungu na wako na uwezo mwingi, lakini wakati Egypt ilikuwa inaongoza, mimi nilikuwa naacha chakula kwanza, naangalia Bishop, naona ubora ulio mbele ya watu wa wapi? Wa Egypt. Akatuandamane. Lakini katika dakika ya 75, oh, nikashushwa. Bwana asifiwe. Nikafanywa nini? Nikashushwa. Nikaona jamaa moja ameenda na ameweka bao 77 minutes. Nikasema Argentina imeingia. Nikasema si hawa nao Mungu awajalie tu. Waende ya tatu. Kukaa kidogo dakika ya 82 nikaona wamepiga ya pili. Nikaona wajamaa wangu ubora wao waliokuwa nao. Praise the name of the Lord. Ubora wa Egypt na mimi pamoja na vile nilikuwa nashangilia, tumeshushwa kwa sababu ubora umefanya nini? Dakika kidogo, dakika ya 99. Woi, na walikuwa wamepewa 10 minutes extra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Wakagongwa ya ngapi? Mimi hata nilienda usingizi, mke wangu ananiambia, ndukamake hata kiwoguthakaga. Sio wewe ulikuwa unacheka. Lakini waliweza kwa sababu mimi nilikuwa nashangilia kwa vile nawapenda na nilipenda vile waliingia na kishindo na ubora wao na misuli na vile walikuwa wanacheza. Bwana asifiwe. Lakini kukatoka watu wengine from nowhere. Argentina wakasema sisi ni mababe na tushachukua hii kikombe. Hii timu haiwezi kutufanya nini? Kutuangusha. Chairman, Bwana asifiwe. Usikubali kufanya vile Argentina walikuja nyuma. Bwana asifiwe. Wakaweza kuingia na kushinda na hawakuwa wametangulia. Kama wewe umetangulia, dada yangu, katika neno, katika kumjua Mungu, kaa mbele na usije ukawa mtu wa kukosa nguvu katika kumaliza safari. Bwana asifiwe. Hiyo timu hata asubuhi nikienda kazi nilikuwa naongea kuihusu Egypt, Bishop, imeniangusha. Bwana asifiwe. Watu wetu, kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Ubora mlio nao katika macho ya kiroho usije ukashushwa na macho ya mwili. Praise the name of the Lord. Uwezo mlio nao, mukae pale pale, mchezee pale pale, chairman. Uwezo ulio nao na ubora ulio nao, neno la Bwana nasema liko na utajiri. Bwana asifiwe. Wachezaji wa mpira ambao wanacheza, wao wanakulia mguu, Bishop, kuchenga kuchenga, unaonekana ameingia. Bwana asifiwe. Hata nilisema ya kwamba kuna jamaa hapo napenda sana wa Argentina anaitwa Messi. Nikaambia mke wangu, unaona huyu hakuna siku ingine atacheza World Cup, Bishop, maana miaka yake imeenda. Praise the name of the Lord.
Nataka nikuvute katika macho ya kiroho. Wewe hakuna wakati utaambiwa this is your time to retire. Praise the name of the Lord. Chairlady wetu, kama unakuja unatuongozea, hakuna wakati utaretire katika kazi ya Bwana. Utaendelea na kunawiri na kunawiri kama vile Argentina walikuja na wakanawiri. Praise the name of the Lord. Bishop wetu utanawiri na kunawiri hata wakati utakuwa mkongwe na miaka mingi. Tuko okaga, tutakuwa tukija, unatupea mashauri, unatuambia Pastor Wambugu simama pale, Mwinjilisti Bernard simama pale, Pastor John simama pale, our able secretary simama pale. Nataka kuona kanisa likiendelea. Ngai arogocwo. Ni kwa sababu gani? Macho ya roho iliyo na mtumishi wetu baba yetu yanatuonea mbali, nasi katika ndani yetu tuna utajiri, tuna tumaini na tuna kurithi. Tutakuwa na urithi. Bwana asifiwe. Usikubali kuachwa nyuma wakati tunasonga. Usikubali kuambiwa hauwezi wakati macho ya kiroho tunakuonea uende mbali. Usikubali kuambiwa hauwezi, maana unaweza. Macho ambayo tuko nayo ya kiroho na tunaonewa na Yesu Kristo, anatuambia iko na tumaini, iko na hali ya utajiri na hali ya kurithi katika mambo hayo. Ya mwisho, maandiko inasema ubora wa kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako. Ubora wa kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako, hakuna mwingine atakuja na wino kuifuta. Kanitha wa Ngai, Bwana asifiwe. Nipende nisipende, haleluya, sitafuta ubora ambao Bwana amekupiga chapa nayo. Ngai arogocwo. Vile unavyojua secretary wetu, mimi sitasimama niondoe chapa ya ubora ambayo Bwana amekuweka. Kwa hivyo furahia pale ukijua ya kwamba kuna urithi, kuna tumaini na kuna urithi mbele yako. Bwana asifiwe. Nigetha uikare wega, ili ukae vizuri katika Bwana, maana macho ambayo ya kiroho yamewekwa ndani yako. Ujue kuna macho ya kiroho ambayo iko ndani yako, yanakuonea mbali, yanaona maadui wakija, yanaona hasara ikiingia. Kwa hivyo hautakuwa na hasara, maana macho hayo ya kiroho yanakuonea mbali. Pigia Bwana makofi. Twende katika Wafilipi 4:18. Wafilipi 4 mstari wa 8. Nikwenda naenda nikimalizia, nimebakisha dakika 14. Praise the name of the Lord.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yaliyo yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Yes. Bwana asifiwe. Hapo neno la mwisho imesema utafakarini, utafakarini.
Hayo.
Kuna mambo yamehesabiwa pale. Number 1 imehesabiwa gani?
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mambo iliyo yote ya nini?
Ya kweli.
Hesabu number 1, mambo ya ukweli bila fitina. Penda mwenzako bila fitina. Mwenende pamoja bila kumsengenya. Mwenende katika roho moja, ndugu wetu Harrison. Praise the name of the Lord. Nikiona unaweza kuniliko, wacha uendelee, nikupe ubora uendelee. Macho yangu ya kiroho ya kuonee mbali ukiweza. Praise the name of the Lord.
Amen.
Number 2,
Yoyote yaliyo ya staha.
mambo yote yaliyo ya staha, sijui ya staha Kiswahili kizuri ambayo tutaelewa.
Kizungu ni honest.
Honest, yani kitu ambacho ni ya kweli, yani unasema ukweli ama sio ukweli. Uaminifu. Jambo la kwanza lilikuwa gani?
Yaliyo ya kweli,
Unene ukweli. Namba 2, ambayo ni Bishop amesema uaminifu.
yaliyo ya staha,
Namba 3,
yoyote yaliyo ya haki,
mambo yote yaliyo ya haki. Namba 4,
yoyote yaliyo safi,
mambo yote yaliyo safi. Kuna ingine,
yoyote yenye kupendeza,
mambo ingine ambayo yanapendeza,
yeyote yenye sifa njema,
ambayo iko na sifa njema,
ikiwamo wema wowote,
imeongezewa wema ndani yake, imechanganywa kachumbari kazuri.
ikiwapo sifa nzuri yoyote,
Ikiwa sifa nzuri imewekwa ndani, hayo mambo haizuiliki muyatende.
yatafakarini hayo.
Kana tiguo? Mambo hayo imehesabiwa chairlady wetu, imekubaliwa katika kanisa la Bwana. Tuyarudie yote, Mrs. Bishop. Kuna mambo tano, na ndani ya hayo tano yamewekwa kachumbari ya wema na mambo mengine ndani yake. Ya kwanza 4 mstari wa 8.
Wafilipi 4 mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu,
Hatimaye kanisa la Living Water Ebenezer Fellowship,
mambo yoyote yaliyo ya haki,
mambo yote yaliyo ya haki ndiyo haya,
yoyote yaliyo ya staha,
ya yote yaliyo na ya staha,
yoyote yaliyo na haki, yoyote yaliyo safi,
yaliyo na haki, yaliyo yote safi, ambayo ni ya kupendeza, ambayo ni ya sifa njema, ndani yake ikiwemo nini?
yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wowote, wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote,
Wema, wema wote. Ikiwa uwe na sifa nzuri,
yatafakarini hayo.
hayo mambo mimi sitaizuilia kuyatenda. Hata bishop wetu tupe kibali tuyatende mambo hayo yote. Bwana asifiwe. Na kanisa la Bwana, mambo hayo tano na yameongezwa wema, yatafakarini siku zenu za maisha yenu. Bwana asifiwe. Katika macho yenu ya kiroho yatapaona mambo ya tumaini. Baadaye kuna mambo hayo yametajwa na mwisho amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Nikumalizia na malizia. Sijui ni kwa nini naongeaga na sauti kubwa. Maybe mnasikianga? Nĩ mũiguaga mũno Benson Iregi? Tondu o mũndũ nĩ agaithĩirio tumaini rake. Niĩ ndĩ gĩthauti kĩnene Bishop. Na rĩmwe ona njikarĩte ũguo ngĩnegena kana ngiuga nĩ negenaga na inegene rĩ igũrũ na ngerwo rĩmwe ndũkirakire. Ũguo na kwa Ngai no ũguo. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega mũkanjĩtĩkĩraga ũguo ha. Ithe wa Melody nake ũtangĩthiĩ hakuhĩ. Bwana asifiwe. Chairman unasema nini? Mimi nasema hii na hii. Kwa sababu sauti yake iko nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kuna mwingine usipomsikiza vizuri hautajua na hutasikia. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ mwega. Ukenere ũguo hana. Ati ukenere kĩ? Vile ulivyo unapendeza Mungu na ubora ulio nao. Praise the name of the Lord. Kama unaongea pole pole, ongea, Bwana anasikia. Kama uko na sauti kubwa kama ya loud speaker, kama ya Pastor Wambugu, bado Bwana anafanya nini? Praise the name of the Lord. Kama uko na sauti ya katikati kama bishop wetu, bado Bwana anamusikia na tunampenda vile alivyo. Ngai arogocwo. Ngai ndakĩrĩ mwega, nĩ waraganu ũcio wothe. Ngai arogocwo. Si Bwana ni mzuri kwa ubora ambao ametupea, kwa nafasi ulio, kwa upendo ambao uko nao, kwa mambo hayo matano. Bwana asifiwe. Hapo ndipo tulipo wakati huu. Hapo ndipo kanisa la Bwana tupo. Hapo ndipo kanisa la Living Water tupo. Na zaidi ya yote, praise the name of the Lord. Mambo haya matano hajaizuiliwa tuyatende kanisani. Ngai arogocwo. Pigia Bwana makofi mazuri. Usije ukajidharau.
Bwana asifiwe. Bishop kuna testimony alinena siku moja akasema katika uko kwao alilelewa na manguo iliyokuwa na maraka. Maraka sijui na Kiswahili ni nini? Ni viraka. Iregi unanisaidia. Digital man, Bwana asifiwe. Na wakati mwingine haungejua ile uzi imefanya nini. Chairman wetu, Bwana asifiwe. Hata wewe uko na testimony ya mahali umetoka, lakini haikuzuilia ubora wa Mungu akupake vile alikuwa anataka. Bwana asifiwe. Hiyo kuvaa, kutovaa, Bwana asifiwe. Yesu arogocwo. Bwana ni mwema kwa sababu anatupa ubora kulingana na vile tulivyo. Na wakati wako ukifika wa kurithi ugawiwe. Bwana asifiwe. Kilicho chako unavuliwa yale yote ulikuwa nayo, unapewa vizuri na unapewa mavazi mazuri, hata uso wako unapewa ubora, hata mwili wako unapewa ubora, hata unapewa nafasi ya kukubalika. Bwana asifiwe. Wengine wetu hapa hatungekuwa tunakubalika mahali, lakini siku hizi, praise the name of the Lord, kuna mahali baba Melody unangojewa gari haiwezi guruma mpaka ufike. Praise the name of the Lord. Hata mimi kuna mahali nasalimiwa na mikono yote miwili. Nikifika pale, Bwana asifiwe, mwinjilisti, ninaambiwa chairman amefika. Ah, we huragire irebe hĩndĩ ĩngĩ no age kũhũrĩrwo. Bwana asifiwe. Unajipigia nini? Yes, Bwana asifiwe. Kwa sababu ubora ulio nao ni Mungu amekuweka. Praise the name of the Lord. Kuna mahali unafika inasemekana sasa mkutano itaendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Waga gwĩtĩkĩra ubora wako, wengine watakupita. Usipokubali mahali uko, utaona Argentina ikipita Egypt na iweze kubwaga Egypt, Egypt iende nyumbani na Argentina ibaki hapo. Praise the name of the Lord. Hata mimi kuna mambo nimeambia Bwana, kuna mambo niko ndani ya moyo wangu, sitaki kubaki nyuma, nataka kupelekana na ubora wako Bwana Yesu. Praise the name of the Lord. Nikimaliza imebakia dakika 5 2, twende ile inasema dakika 5. Tuenende na hiyo yako. Twende katika Wakolosai 1:5. Amen. Oh, nitaangalia hiyo. Ikifika uniambie imeisha. Mama. Wakolosai 1:5. Tumefika.
Wakolosai 1:5, kwa sababu ya tumaini mlilowekwa akiba mbinguni.
Haya, fikia hiyo. Twende pole pole kwa sababu ni kumaliza, hatusomi pale.
Kwa sababu ya tumaini mlilowekewa akiba mbinguni,
Kwa sababu ya tumaini mliowekewa kule mbinguni, tufanye nini?
ambalo habari zake mlizisikia zamani
Habari ya hiyo mumewekewa, tumaini ambalo mumewekewa mbinguni, habari ya hiyo tumaini mlilisikia wakati mlihubiriwa na mukaweza kuokoka, mukaja kanisani, mukawa watu wa hapa. Praise the name of the Lord. Mukawa familia moja. Baadaye
kwa neno la kweli ya Injili.
kwa neno la ukweli la Injili imeisha.
Ilipofika 6.
6.
Ilipofika kwenu kama ilivyo katika ulimwengu wote,
Ilipofika kwenu, kama vile Injili imehubiriwa ulimwengu kote
na kuzaa matunda na kukua,
na kuzaa matunda mazuri na mkakua nyinyi,
kama inavyokuwa kwenu pia,
kama vile inavyostahili na kwenu pia.
tangu siku mlipoisikia mkaifahamu
Tangu siku ya kwanza mkafahamu, mkawa watu wa Mungu, mkaja kanisani mkafahamu. Hivyo Bwana anawaonea na macho ya kiroho.
sana neema ya Mungu katika kweli.
Basi neema ya Mungu iwe kwenu, kanisa la Bwana. Tusimame. Neema ya Mungu iwadumishe. Neema ya Mungu iwapeleke mbali. Neema ya If you hear that word, simama na miguu yako Bwana, tunapoenda kumwambia asante through our able bishop akitutamatishia kipindi cha neno. Karibu sana Bishop.
Amen. Bwana akubariki sana. Macho ya kiroho yaweze kuangaziwa. Macho yako ya kiroho yakiangaziwa na nuru, utaona mbali kwa jina la Yesu. Haleluya. Utaona hapa, utaona mpaka miliki Mungu amekuwekea, ukubwa wa maisha yako, lakini macho ya kimwili yanaweza kukudanganya. Bwana atuhurumie. Lakini ukiwa na Yesu, macho ya kiroho yaangaziwe, macho yako ya moyo wako yataweza kuona tumaini na utajiri na urithi ulio katika Kristo Yesu. Amen. Na hutawezwa na dunia, kwa sababu una macho ya moyo wako ambao yanaona mbali. Tuinue mikono mbele za Bwana. Mtakatifu Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, twakushukuru sana kwa ajili ya nafasi ya kulisikia neno lako. Tuna nafasi ya neno lako kutubadilisha na kutuinua, ili macho ya mioyo yetu yaweze kutiwa nuru, yaweze kuona tumaini la utajiri na urithi ulio katika Kristo Yesu. Ninawabarikisha wapendwa hawa, tumesikia neno lako ewe Bwana. Naomba ukawabariki na ukawatendee mema. Neno lako likawabadilishe daima, wakakupende, ukawabariki siku zote za maisha yao. Tumaini lako likawaongoze, ambalo ni tumaini ambalo lina utukufu, kwa jina la Yesu Kristo. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi, labda ungetaka ombi lolote, kuja tuombe pamoja nawe kwa jina la Yesu. Labda ungetaka kuokoka, ni nafasi hiyo kwa jina la Yesu. Labda ungetaka ombi lolote, njoo tuombe kwa jina la Yesu. Tuinue mikono mbele za Bwana na tutulie.